Do, but msiwe na wasiwasi. Jina la Bwana lipewe sifa. Praise the Lord. Nashukuru Mungu wa dhuhuri ya leo kwa nafasi ya kuwepo hapa na zaidi nafasi ya kukiri kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wangu na kukiri kwamba hata sasa namuita azidi kunitakasa na kunisamehe dhambi zangu. Maana nikisema ya kwamba sijatenda dhambi, Biblia inasema najidanganya mwenyewe, wala ukweli haumo ndani mwangu. Na hivyo kila siku ninamuomba anipe neema ya kunitakasa na kunisamehe maovu yangu na kunisaidia ili kuishi katika utakatifu wake na hata utakatifu wa ufalme. Adhuhuri ya leo nashukuru Mungu kwa nafasi nyingine ya kuwa mbele zenu nikileta neno la Bwana siku hii ya leo. Na leo ni siku spesheli tunapofanya mchango wetu, our fundraiser, kujaribu kufanya kazi ambayo Mungu anatuita tuifanye. Maana katika kila generation Mungu anawaita watu wake wayatekeleze mapenzi yake, that they may serve his purposes. Na hivyo leo ni siku spesheli tunapofanya mchango wetu hapa Cathedral, na tunaamini kwamba Mungu atajitukuza miongoni mwetu. Tungependa kutafakari juu ya kumwamini Mungu kupitia matoleo yetu, trusting God through giving. Kumwamini Mungu kupitia kwa matoleo yetu. This is the theme ambayo Mungu aliniongoza niweze kuifundisha siku ya leo. Kwa nini? Sometimes when we are called to do something by God, that thing creates an opportunity. Hilo jambo linatupatia fursa nzuri ya kuwafundisha watu wa Mungu jinsi ya kutekeleza hilo jambo, how to do that thing that God is calling them to do. Na kwa sababu Mungu amekuwa akituita kama kanisa tuamke katika hali ya kumwabudu na hali ya kumtolea, hivyo nikasikia Roho wa Bwana akinisaidia nifundishe juu ya kumwamini Mungu hata kupitia matoleo yetu. Na ningependa kuanza kwa kusema ya kwamba kutoa is a very spiritual issue. Giving is very spiritual. Watu wengi wanaiangalia kwa macho ya mwili na wanataka kuielewa kwa macho ya ulimwengu huu. Lakini hali ya kutoa na majambo hili la kutoa ni jambo ambalo ni la ulimwengu wa kiroho zaidi. Maana Mungu mwenyewe ndiye alianzia na kutoa. He is the giver. Na tunamuona akitoa uzima na hata akiumba mbingu na nchi na vyote vinavyojaza mbingu na nchi, aliziumba zikiwa ni kipaji ambacho anampea mwanadamu. It's a gift to humanity. Na siku ya sita akasema na tumuumbe mwanadamu ambaye anafanana nasi na tumpe mamlaka na uwezo juu ya maumbile yote. So God did not only give the universe, but he also created us with the capacity to manage the universe. Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu ndiye mwanzilishi wa kupeana. He gave us life. He gave us an image. Sisi sio kama wanyama. We have an image after God. We have a likeness after God. Daudi anasema we are fearfully and wonderfully made. Praise the name of the Lord. Haya mambo yote ambayo tunayaona maishani mwetu, they are a gift from God himself. Na sio hivyo tu, ukiyasoma kwenye Biblia unaona katika nyakati na misimu tofauti tofauti, Mungu akiingilia kati maisha ya mwanadamu na kuzidi kupeana. He has continually given in the life of humanity. Hata katika Agano Jipya tunamuona Biblia ikitueleza katika John 3:16, for God so loved the world that he did what? He gave. Alipotupenda alitoa. Alipotupenda he gave. So giving is a very spiritual business. Giving did not start in this world, the physical world. It originates in the spiritual world.
Na tunazidi kujifundisha ya kwamba mambo mengi tunayoyaona yakidhihirika katika ulimwengu huu wa physical ni mambo ambayo kwanza yanaanzishwa kwenye ulimwengu wa kiroho. They begin in the spiritual world and then they are manifested. Na ndio maana tunapoenda kwa maombi, we pray and we believe that God has done it in the spiritual world and we only wait for the manifestation katika ulimwengu huu wa kuona na macho. Jina la Bwana lipewe sifa. Ama sivyo tunafanya tunapoenda kuomba? We have to see it. Hata Abraham siku moja akaambiwa na Mungu, simama, akiwa amepanda kwenye mlima. Akaambiwa tupa macho yako, everywhere you see I will give you. Hakuhitajika kuwa ameenda pale physically, but as long as he could see it, the Lord said to him, nitakupa. So God is a giver. Na sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. We are created to be givers. Praise the name of the Lord. Najua challenge yetu especially kizazi hiki, we want to be receivers. Kweli ama si kweli? But we are created to be givers. Maana we have been created in the image and in the likeness of a giver. Jina la Bwana lipewe sifa. So giving is a very spiritual issue. The second thing ambayo ningependa ku-highlight ninapoanza ni kusema ya kwamba giving is also a relational issue. Kutoa ni hali ya kuonyesha uhusiano. Na haswa tunapotoa kanisani na tunapotoa kwa kazi ya Mungu, inaonyesha uhusiano wako na Mungu. Your giving shows or testifies about your relationship with God. So it's a spiritual issue and also a relational issue. Niseme ya kwamba kwa sababu ya jambo hili, matoleo yetu humuonyesha Mungu, na ni vizuri kujua ya kwamba Mungu huangalia jinsi tunavyotoa. Na tutaona kwenye maandiko siku ya leo kwamba yeye huangalia. Kutoa kwetu humuonyesha Mungu kana kwamba tumekubali kwamba yeye ndiye anayemiliki vyote tulivyo navyo, ama tunafikiria sisi ndio tunaomiliki. Our giving indicates whether we have allowed God and we have submitted to Him that He is the owner of that which we have. We are only custodians. We are only managing on His behalf. Na niseme ya kwamba Mungu kwenye maandiko tunamuona akiwaita wanadamu kama jinsi anavyotuita leo, tutoe, tupeane kwa ukarimu tena. Na amewaita wakiwa kwenye hali za utajiri, na hata amewaita wakiwa kwenye hali ya umaskini mkubwa. Anaona wako kwenye umaskini, lakini anawaambia toeni, give. Kumaanisha Mungu haangalia season. Kuna watu ambao wanaweza sema this is not the right season to give. Kuna watu wanaweza sema this fundraiser was not put in the right day. Ukimuuliza kwa nini, maisha ni magumu sana. God is no respecter of seasons. Yeye haheshimu misimu, yeye huita watu wake, na anapowaita anatarajia wajibu kwa utiifu. Jina la Bwana lipewe sifa. They respond in obedience without also looking at the seasons. Kwa sababu anapotuitisha tayari huwa amekipeana kile anachokihitaji kimikononi mwetu. It's already in our hands. It's already in our reach anapokiitisha. Leo tunaona watu wengi wakiangalia giving as a burden. Hata unapomwambia mtu I want to invite you for a fundraiser, mchungaji hapana. It's a burden to them. Ni mzigo. Wanaangalia kutoa kama ni mzigo unaochosha, ni mzigo ambao hawataki kuubeba. Surely giving is a burden, and it is only carried by those who understand that it is spiritual, who understand that it is about their relationship with God. Praise the name of the Lord. Hao ndio hubeba mzigo huo. Tutaangalia mifano ya watu wawili ambao Biblia inawataja. The first one anaitwa the widow of Zarephath, mama mjane ambaye alikuwa anaishi mji ulioitwa Zarephath. Na mji huu ulikuwa katika taifa lililokuwa linajiita Sidon ama Sidon.
Kule magharibi mwa mji wa Galilee. It was a neighboring nation to Israel then. Na huyu mama mjane anatajwa kwa sababu ya mambo ambayo yametukia, things that have happened in Israel. Mambo hayo yameathiri the whole Middle East, the whole region is suffering because of what has happened in one country. Naomba niwalete kwenye picha kwa haraka sana. Niseme wakati huu ni wakati ambapo Ahab alikuwa ndiye mfalme wa Israel, the northern kingdom. Na Ahab na mke wake Jezebel wakaongoza taifa hilo la Israeli kumwondokea Mungu na kuanza kuabudu miungu ya kigeni, the gods of Baal and Ashtoreth. Wakajenga hata hekalu kubwa sana, wakajenga madhabahu at every corner, ili mtu yeyote wa taifa la Israeli asimwabudu Jehova, bali aabudu miungu ile ya Baali, the gods of Baal. Na miungu hiyo ilikuwa imeletwa na huyu mama Jezebel ambaye ameolewa na mfalme Ahab. And so the whole of the nation of taifa lote la Israeli likamuondokea Jehova, likaanza kuabudu kama ambavyo limeonyeshwa na kiongozi wa taifa. And that is why it is important to pray, especially when we are electing leaders. Maana kiongozi wa nchi anaweza potosha taifa nzima. Anaweza sababisha mambo yaende kwa njia isiyofaa. Ahab akapotosha taifa la Israeli katika ibada zao. Wakaanza kuinamia miungu ya kigeni. They forgot the Lord. What does that tell us? Their relationship was with God ikawa affected greatly. So hata mambo ya kutoa dhabihu zao mbele za Mungu wakaacha. They would no longer go to the Jerusalem temple to worship. They would no longer go with their sacrifices to God. Now acha ni kucaution, beware of the person who tells you don't give to God. Because if you don't give to God, sisi tumeumbwa kwa njia ambayo we will have to give to something else that we will be worshiping. If we don't give to Jehovah or we don't give to his work and his cause, we will start giving, either worshiping ourselves, either worshiping somebody else, or worshiping something foreign. So there was a problem in Israel. Na Mungu akamtuma Elijah akiwa nabii. Eliya akaja akamwambia mfalme, umelipoteza taifa nzima. Their relationship with God has been affected greatly. They no longer worship truly. Ahab akawa na kiburi, maana yeyote asiye na Mungu hujawa na kiburi. Ahab katika kiburi chake akasimama na uamuzi wake. Elijah made a declaration led of the Spirit of God. Akasema kwa miaka 3.5 hakutonyesha tone la mvua, wala hakutakuwa na umande kwenye ardhi hadi nitakaposema kwa kinywa changu. I love the authority of the men of God. Akanena chini ya Roho wa Mungu. And surely kukawa na kiangazi kikubwa sana kwenye taifa. The economy was coming down. The agriculture sector completely collapsed. Watu hawangepanda mimea, watu hawangevuna mazao. The price and the cost of ugali, kama walikuwa wanakula ugali, ikaenda more than double. There is a problem. Wakawa kwenye hali nzito ya maisha. Ngano haipatikani. And food was slowly becoming scarce. Elijah akatumwa na Mungu akaambiwa, enda ujifiche kwenye pango fulani. I will hide you there. And for about 6 months akawa kwenye pango amefichwa, anakunywa maji kutoka kwa kisima kimoja pale. Na Mungu akalitumia ndege ambalo, a type of a bird that the Israelites knew as a dirty bird, as a defiled bird, kunguru. Hata siku ya leo sijawahi ona jamii ambayo humchinja kunguru na kula. I've never seen. Kwa sababu hata sisi siku ya leo we look, tunaangaliaga hiyo ndege kama ndege ambayo haifai. But that is the bird that God used to provide for his servant Elijah for 6 months. Asubuhi analetewa nyama na analetewa mkate. What was God trying to tell the people? Alikuwa anawaambia that your relationship with me has been so much severed. Yaani uhusiano wenu na mimi umevunjika kiasi ya kwamba a dirty bird, a defiled bird can relate with me even better than you. Wapendwa, I want to encourage you that God is able and he is gracious. He was still reaching out to these people. Anawaita. Na Elijah baada ya miezi hii kuisha akatumwa Sarepta. Akaambiwa, nataka uende kwa mji huo. I have commanded a woman, a widow for that matter, to take care of you. Elijah alikuwa anajua the principles of the kingdom, ya kwamba Mungu anaponena haubishani na yeye, yours is to obey. So in his obedience he left na akaenda mpaka kwenye mji ule wa Sarepta. Biblia inasema alipofika kwenye mlango wa mji akampata mwanamke mmoja anaokota kuni. Akamwambia, naomba uniletee maji kwenye kikombe ninywe. Na huyu mama alipoongeleshwa na Elijah, tunamuona akiwa a very obedient lady. She is a willing giver. She does not even negotiate kumwambia Elia, unaniomba maji na unajua kuna kiangazi. Do you know I have gone for 17 or 10 or 15 kilometers looking for this water? Wewe unajua jinsi nimesumbuka kutafuta haya maji. But alipoombwa maji, Biblia inasema akaacha kuokota kuni, akaanza safari kwenda kwa nyumba yake kuleta maji. And I see this woman ambaye she was not doing very well, ambaye alikuwa ameathiriwa na kiangazi, ambaye alikuwa fedha zake zinaisha. Actually anamwambia Elijah hapo chini ya kwamba nina chakula cha usiku mmoja and then we eat and die. I have nothing more. Lakini huyu ambaye ni maskini kiasi hiki, huyu ambaye amepungukiwa kiasi hiki, ndiye ambaye Mungu anamuita atoe ili Elijah ale. Jina la Bwana lipewe sifa. You may be here and you are thinking you have nothing, but when God looks at you, he sees something in you that you can offer to his kingdom. Praise the name of the Lord. Tell your neighbor you have something. Yes, every one of us. Huyu mama alikuwa amefika mwisho. She was preparing her last dinner and then start starving to death. Na badala ya Mungu kumletea na kumtuma Elijah akiwa amebeba shopping, anamtuma Elijah na kumwambia, even what you have, nipatie. That is the God we serve. Hata hicho ulicho nacho fanya nini? Niletee. Elijah ana bahati, sio siku zetu. Maana siku zetu angepigwa ama kumwagiliwa maji moto. But I love the attitude of this woman. Huyu mama anamwangalia Elijah na anajua hata Elijah bila kufanya introduction, she already knows the God of this man. So Biblia inasema akaanza kwenda kuleta maji. Lakini alipopiga hatua chache, Elia akaongeza demands. He needs something more. Akamwambia, ninaomba ukileta maji niletee kipande cha mkate pia. Hey, hapo mama ndio akasumbuka. Akamwambia, ninakuambia kama jinsi Mungu wako aishivyo, mkate sina. Tafadhali usiniitishe kitu ambacho sina. And she was very honest. Hakuwa na mkate ulio tayari. Alikuwa anaokota kuni ndio aende aoke kale kaunga kamebaki apike kakiwa kamwisho. She was very honest. Let me tell you, if we will be able to give in a way that God is honored, we must be honest. We must be sincere. Yesu anasema, to those that much has been given, much will be required of them. Kila mtu atatoa kulingana na jinsi ambavyo Mungu amemwezesha. But you and I, we must be honest in our giving. We must be honest before God. Jina la Bwana lipewe sifa. So huyu mama akamwambia, mkate sina, lakini nina kaunga.
And that is what I'm going. Nilikuwa nachukua hizi kuni nipike, tule na mwanangu tufe. Na Mungu hakuachii hata ukijitetea. You must do the right thing for your life to open up, for your doors to open up. Yeye anajiona tu na mwana wake wa kiume. Eliya anamwambia ni vizuri, enda tu ufanye hivyo unaniambia, lakini mkate wa kwanza kuiva sio wako, sio wa mtoto wako, uniletee. He. Naona watu wakiniangalia kama wangemwambia nooka muno, you have come too much. Yaani hiyo kaunga kidogo, mkate wa kwanza nikuletee. But this woman who was a willing giver, maana alipoombwa maji yeye aliamka, aliacha shughuli tu na kuanza kwenda, telling us she was a willing giver. That is what God is calling us to be, willing givers. Wacha kukunja mikono sana. Even when it is sacrificial, Elijah anamwambia you have to bring the first one to me. Kumwambia it has to be sacrificial giving. Ni either wewe ama mtoto hata kula, ama lazima mshare na mimi hiyo kidogo. It has to be sacrificial. Jina la Bwana lipewe sifa. And this woman does it in obedience. Kaambiwa na Eliya, maana Mungu anasema kama jinsi yeye aishivyo, hiyo nyungu yako ya unga haitapungukiwa, wala mfuko wako wa mafuta hautaishiwa until the rains comes. So she is given a promise. But you know what? It is not the promise that made her to be obedient. Maana hata sisi tumepewa a lot of promises that when you give, I will bless you. When you do this, the Lord says something. But hata tuko na ahadi hizo zote, but we are still holding back. Tuna mioyo ya uchoyo, tuna mioyo ya kukataa, tuna mioyo ya kulikataa neno la Mungu. This woman was not only willing, she was obedient to the word of God. Praise the name of the Lord. Biblia inasema kutii ni bora kuliko dhabihu ya aina nyingine yoyote. When the Lord calls you to do something, do it with all of your heart. Do it unto the Lord. Praise the name of the Lord. Kwa moyo wa utiifu. So she goes and prepares her last meal. She prepares the first bread. Na ilipoiva, na mtoto ako hapo na analilia hiyo mkate. Mwalimu wa Sunday school. Hata mtoto analilia huo mkate wa kwanza, hakupewa. Ukachukuliwa, ukawekwa kwa sahani vizuri, ukapelekewa nabii. Because he was there representing the very presence of the God of Israel. Praise the name of the Lord. Eliya hakuwa pale in his personal capacity. He is there representing the kingdom of the living God. And when the woman gave her sacrificial gift, the Bible says, for all the years there was drought, she never lacked bread enough to feed herself, her son, to feed the man of God, and even the family. Praise the name of the Lord. Giving is a key. Lakini as long as we refuse to give in the way of God and to give first to God, then we miss the key that opens the doors of our lives. Praise the name of the Lord. Elijah looks very selfish akimwambia, oka mkate, lakini yule utakaoiva wa kwanza niletee. Hey, wa kwanza. But it's also reminded me of Matthew 6 and verses 33. Yesu anaongea kuhusu ufalme na anasema, lakini utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na utakatifu wake, na hayo mambo mengine yote mtazidishiwa. Kizungu kinasema, but seek first his kingdom and his righteousness, and all these things will be given to you. Praise the name of the Lord. So God likes his things first. Sisi huwa tunapewa mshahara, unalipa maloni, unalipa KRA, unalipa nani, unalipa hata M-Shwari, M-Kopa na M whatever. And then ikibaki ndio nauliza, na Mungu pia nitampatia? Si hata yeye anaona imeisha. We have no place for giving to God. Praise the name of the Lord. Hata hii inaweza toa tithe kweli. The Lord is saying you have to change it the other way round.
As long as you continue doing it that way, you miss the key. If you want to hold the key that opens the doors of your lives, God must become first. So ikiingia, hesabu 10%. Weka kando. Siku hizi hata Mungu ametusaidia tuna pay bill. Ukiona ikigojea Sunday, utakuwa umekula, unaituma immediately. Inafanya nini? Ya Mungu inakuondokea. Si hata Yesu alipewa peni akasema, mpeni Mungu iliyo yake na ya Kaisari mpatie. So we must change our priorities and God has to be treated first. Mwambie mwenzako Mungu kwanza. Utanaria na utananyua, God first. Kabla ukule na ukunywe, Mungu wapi? Kwanza. When this woman did this, ufunguo ukaisha. Her language was, I want to eat and die. But when she changed her priorities and God became first, her language changed. I want to eat and live. Praise the name of the Lord. This is the key that changes our language. Acha niguzie huyu mwanamke wa pili ambaye tunamsoma kwenye Mark chapter 12 verses 44. Yesu ako kwa hekalu siku moja. Unajua tumezoea kusikia Yesu akihubiri, akiponya watu, akifanya miujiza. Lakini Biblia inasema siku hii aliingia kwenye hekalu na akachange the sitting position. Hakukaa mahali umekaa, alikaa directly opposite the temple treasury, mahali ambapo watu walikuwa wanaleta matoleo yao kwenye hekalu. Why did he sit directly opposite? Biblia inasema alikuwa anataka kuona jinsi makutano walivyokuwa wanamtolea Mungu. He wanted to observe and see how they were giving. My friends, I'm here to tell you, your giving is a concern in heaven. Jinsi unavyotoa, Mungu anahusika, anaangalia. Yeye huwa anatazama. Sijui kama ulijua sadaka zako zinaangaliwa, sio na provost. Mimi hata siangaliagi kile unaleta. Lakini kuna yule anakuja na anaangalia. Anaona jinsi amekubariki, jinsi amekutendea na jinsi unavyo respond. Maana katika kutoa kwako anajua your relationship with him iko wapi. Praise the name of the Lord. So Yesu akaingia kwenye hekalu na akakaa directly opposite the treasury. Anaangalia. Neno la Mungu linasema, ningependa nisome hiyo mistari. Verses 44 uko wapi jameni? Verses 41 nimeona. Naye akaketi kulielekea sanduku la hazina. Kulielekea. Yani he positioned himself to see. Nilisoma maandiko haya nikasema jameni, and the way we take giving lightly. Yani God can position himself ili aone vile ambavyo watu wanatoa. Na Biblia inasema akatazama jinsi makutano watiavyo mapesa katika sanduku. He was there only to see, to check. And this tells us hata leo Mungu huwa anaangalia. Wachanga kutoa ili ufurahishe provost ama treasurer akirefill register za tithe na thanksgiving na nini ati ana. It's not about us and man. It is about us and God. It's our relationship with God. So akawa anatazama. Biblia inasema mstari wa 42, akaja mwanamke mmoja mjane maskini akatia senti 2 kiasi cha nusu pesa. So among wale watu wanakuja, huyu mwanamke mjane akaja na senti 2, very little in terms of value. Na alipokitia kiasi hiki cha nusu pesa, Biblia inasema akawaita wanafunzi wake akawaambia, amin nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote wanaotia katika sanduku la hazina.
Maana hao wote walitia baadhi ya mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo, ndiyo riziki yake yote pia. Praise the name of the Lord. Yesu akitazama what was happening during the offertory time, kaangalia how people behave during matoleo. Akaona watu wanaleta mapesa. Nilikuwa nafurahishwa na neno hilo la Kiswahili, mapesa. Sio pesa kidogo, sijui kama wewe unaongeaga lugha ya mapesa ama unafikiriaga si lugha ya Biblia. Mimi ninaombea cathedral hii tuinuliwe na Mungu, tuanze kuongea lugha ya mapesa, sio ya mapeni, sio ya mahela, lugha ya mapesa. Maana tunatoa mengi, hatushtuliwi na kutoa, hatuogopi. Nilikuwa nakumbusha watu wa English service ya kwamba unajua wale watu tunaweza linganishwa na wao kwenye Nairobi hii ni All Saints Cathedral. Samahani kwa kuwataja, sifai hata kuwataja. Lakini wale Jumapili ambayo wako chini sana wanasema watu leo hawajatoa. Wanatoanga milioni ngapi? 4. Maana Jumapili zile za kawaida huwa wanatoa zaidi ya milioni 12. Jumapili moja. Si hao ni watu wanajua lugha ya mapesa. Sisi tunaongeaga lugha ya nini? Ukiangalia bulletin hapo nyuma inakuambia sisi tuko mbali sana na lugha ya mapesa, eh? Usiangalie saa hii. Naona wageni wamekimbia pale. Lakini wewe na mimi tunajua language yetu ni iko chini sana, si ndio? Na mimi naomba Mungu atuinue ya kwamba akija kuangalia kile tunachokuwa tukileta, atakuwa anaona tunaleta mapesa. Praise the name of the Lord. Mabuda ya pesa. Hallelujah. That's what God looks for. Na Yesu hakukashifu hawa matajiri. Hakusema wamefanya vibaya, amesema tu wameleta kutokana na utajiri wao. So they have given in accordance to their ability. Jina la Bwana lipewe sifa. And that's why I'm believing God ya kwamba we mature to become people who can be trusted with wealth. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kanisa moja nililihudumia, na sio mimi, si nguvu zangu hata kidogo, ni matendo ya Mungu. Mke wangu wako hapa na mashahidi niliwaalika leo wako hapa. In that church tulikuwa watu kama 300. 300 of us. Congregation nzima kulikuwa na kagari kamoja kamzee, na kalikuwa kanasifiwa sana. Hata ukienda kwa mwenyewe lazima uiname, maana yeye tu ndiye ako na gari hiyo kanisa. Na nikaangalia nikaona hii ni shida kwa kanisa. And we started praying that God lift us up and bless us. Praise the name of the Lord. Na kweli kuna Mungu juu mbinguni. Leo tumesoma Zaburi ya 65. Inasema you are the God who answers prayers. Praise the name of the Lord. Anasema praise awaits you in Zion, for you are the God who answers prayers. Jina la Bwana lipewe sifa. Alitujibu. Alitujibu mpaka tukapanua parking, magari hayatoshei. Bado yanawekwa mpaka kwa barabara. Even today hilo kanisa watu walibarikiwa. And I'm giving you this testimony to tell you, haya maombi ninaomba hapa, tutaona mapesa. Tutaongea lugha ya mapesa. Praise the name of the Lord. He is the same yesterday, today and forever. Habadiliki. We all need to mature. We all need to change our priorities. Tuache kumweka Mungu na huku kwa masalio, tumweke akiwa kwanza. Maana mkate wake ndio wa kwanza. Acha kumpeaga mkate namba 3. Number 1. Praise the name of the Lord. Sasa Yesu akatazama. Lakini katika hao wengi waliotoa, akaona mmoja ambaye alitoa sacrificially. Anamtambua huyu mjane because she gave sacrificially. How did she do it? Hawa wengine wakitoa mapesa kutokana na utajiri wake, yeye alikuja kuabudu katika umaskini wake.
She acknowledged, even though I am poor, I have something to offer to God. Even though I don't have much, the much I have, I am taking it to God. Praise the name of the Lord. Yesu anasema ametoa kuliko wengine wote kwa sababu amepeana riziki yake yote. Yaani hajabakisha pesa ya kununua lunch, hajabakisha pesa ya supper, hajabakisha ya kesho. Everything she had, she gave it to God. Wangapi hapa wameshawahi toa kila kitu? Ai. Watu wa Eastlands waambie watoe kila kitu. Hata watakutupia mawe ama sivyo? Ai. But look at the heart of this woman. She gives everything. She's telling God, I trust you with my dinner. I trust you with my today. I trust you with my tomorrow. This is all that I have. Yesu akasema, she has given the best. Kwa nini she gave sacrificially? Let me finish by saying four things nilijifundisha na hawa wamama. La kwanza, we are never too poor to give. Yaani wajane walijulikana ni maskini, but God still demanded them to give. Nilijifundisha ya kwamba we are never too poor. Hakuna ambaye ni maskini kwamba hana cha kutoa. Hata wewe ambaye uko Makongeni, wewe ambaye unajiona uko chini, wewe ambaye umetoka kwenye slum, God says you have something to give. He has already given you. Praise the name of the Lord. Hallelujah. And you must accept this truth that you have something to give. Jambo la pili nilijifundisha that giving generously means trusting God for the future. Yule mama mjane alipokuwa anapika mkate wa kwanza na kuamua ya kwamba ataupelekea Elijah, alikuwa anaamua ya kwamba I want to trust God for my today and my future. Maana this was my last meal that I die. Na sasa nimeulizwa ni upeane. I want to trust this God. Even huyu ambaye alionwa na Yesu alikuja na kila kitu alichokuwa nacho. She was telling God, I trust you with my future. Jambo la tatu nililojifundisha is that God is honored by our degree of sacrifice and not the amount that we give. How sacrificial is your giving? Naweza toa pesa kiasi fulani, but is it sacrificial? Umehisi uchungu wa aina yoyote? Daudi akamwambia mzee mmoja anaitwa Arauna kwenye maandiko. Daudi alipoambiwa nunua huo uwanja ujenge madhabahu hapo, na Arauna akamwambia, I am a giver. I want to give you this land. I actually will give you even the cattle that I was using to till it, so that you may offer a sacrifice to God. Daudi akamwambia, I know something. Giving is spiritual. Giving is relation with God. I know something. I cannot offer to God a sacrifice that costs me nothing. Siwezi kumtolea Mungu dhabihu ambayo haijanigharimu chochote. God is honored by your degree of sacrifice, not the amount. Our giving must be sacrificial. Yaani unatoa saa ile unasikia inakuumiza kuitoa. Unasikia uchungu ukiiachilia. That is the giving that is sacrificial. Hallelujah. Bado injili hii inasikika? La mwisho, giving is worship that expresses our relationship with God. Kutoa ni ibada ambayo inaonyesha uhusiano kati yetu na Mungu. And that is why giving is so spiritual. You can't ignore giving. Nimekuambia jihadhari mtu ambaye anakuvuja moyo wakati unatoa, maana huyo ni mtu anakutenganisha na Mungu. But furahia mtu ambaye anakutia moyo, wacha tumtolee Bwana. Huyo ni mtu ambaye anajenga uhusiano wako na Mungu. As we give today and as we give in the days to come, please never forget, giving is spiritual. Giving is about our relationship with God. Giving has to be sacrificial. Usipeane kawaida, oh, niko na mia. Siku moja niliwaambia watu wa Kiingereza, mchungaji alitembea hapa kanisani nikiwa mgeni, I think it was 2018. Nilikuwa nimekuja tu kama provost. Sasa huyu mchungaji alikuwa leave. So akaamua nataka kuja kuabudu hapa cathedral. Akaja casually dressed, hana collar, Akakaa na Wakristo, lakini aliniambia alipoingia kwa parking akiweka gari lake, next to him kukapark mwanaume na gari la kifahari. Najua gari la kifahari ni la bei. So huyu mchungaji akafurahia akasema hata nitakaa mahali huyu jamaa atafanya nini? Atakaa. So akaingia, I'm not sure whether walikaa upande huu ama ni upande ule, lakini wakakaa next to each other. Ibada ikaendelea, kukafika wakati wa giving. Sasa huyu mchungaji akili tu ama sijui ni roho wa Bwana akamwambia, tazama huyu jamaa kile atakachotoa. So alikuwa anagojea huyu jamaa tuliyeingia na yeye atoe buda la noti. Lakini mchungaji alishangaa, jamaa alitupa mkono kwenye mfuko akatoa a coin. Mchungaji alikuwa anasema aliona kama ni ya 10 bob. That is the thing ambayo huyu mtu alipeleka kwenye kapu la sadaka. He was so disturbed. Yaani huyo mchungaji akawa ametatizika kiasi ya kwamba the following week Tuesday alikuja kwa office kuniuliza, is there a problem at St. Stephen's? Kamuuliza gani? That is when he told me what he saw. We are not judging this person. Hatujui kama hiyo ndio 10 bob tu alikuwa nayo. We are not sure. But you know what? Giving speaks even to people about your relationship with who? With God. May God help us and give us grace that we will trust him even as we give today. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit.